Hey, bwana, ni tarehe 19 mwezi wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ni Jumamosi fulani tulivu kweli kweli, Jumamosi ya mwezi huu wa tatu. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwa kweli, na hii ni taarifa ambayo inakuhusisha watu kama wanne hivi katika upande mzima wa Tanzania na upande mzima wa Nigeria. Kwa upande mzima wa Nigeria nitamzungumzia mtaalamu wa muziki kwa upande ule wa Nigeria, na usi mwingine bali ni Burna Boy African Giant kutoka upande mzima wa Nigeria ama Afrika Magharibi. Lakini kwa upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia hapa Diamondplatnumz ama Nasibu Abduli, na pia vile vile nitamzungumzia Konde Boy Harmonize ama Bakhresa ama Rajabu Bakari Tembo, na pia vile vile nitamzungumzia Kinasa Msukuma. Bwana, huu ni mmoja kati ya wadau wa muziki wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumstua kaka, ni kumstua mjomba, ni kumstua dada, mwambie Chapo yuko sasa hivi kwa hewa kuleta taarifa hii hapa kuhusu watu wanne katika upande mzima wa mziki huu wa Tanzania na mziki kule wa nchini Nigeria. Bwana, tukianza na habari zetu, nikukumbushe kwamba moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki mzuri kweli kweli katika upande mzima wa Tanzania, basi utaweza kuwataja wasanii hao wakubwa watatu katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Yani hapa nitamzungumzia Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, na pia vile vile nitamzungumzia Ali Kiba, na pia vile vile nitamzungumzia Konde Boy Harmonize. Bwana, wasanii hao wakubwa watatu ni mmoja kati ya wao ambao wanawakilisha mziki mzuri kuliko katika mziki huu wa Bongo Flava na kupeleka mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Lakini kwa upande mzima wa Afrika, basi tutaweza kuwataja wasanii wale ambao wanatoka katika nchi ile Nigeria, nazungumzia upande ule wa Afrika Magharibi. Hivyo basi unapo utaweza kumsahau kumtaja mtu mzima Davido, Wizkid na Burna Boy. Bwana, watu hao watatu ni moja ya watu ambao wanafanya mziki mzuri kweli kweli, na pia vile vile ni watu ambao wanawakilisha Afrika yetu hii katika level za kimuziki, katika level zile za kimataifa. Ukiangalia kwa umakini utagundua wazi kabisa kwamba kuna watu watatu ambao wapo katika nchi hii ya Tanzania, na pia vile kuna watu watatu ambao wapo katika nchi hii ya Nigeria ambao wanawakilisha Afrika nzima kwenye swala hili la muziki na entertainment kwa ujumla. Hivyo basi siku ya leo tutazungumzia jambo ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hisi ni jambo hili ambalo tutakuwa umepata wewe mwenyewe umeweza kuliona katika mitandao ya kijamii, ila bado hujapata ufafanuzi mzuri ambavyo linavyoenda katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo nitaenda kudavulia vizuri kweli kweli kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba watu wamekuwa wakimpigia promo sana Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB, na pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa Konde Game, Konde Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, amepata sifa kubwa kweli kweli kutoka kwa mtu mzima Burna Boy African Giant kutoka pale upande mzima wa Afrika Magharibi. Bwana, kuna ujumbe hapa ambao umeweza kuandika mdau mmoja wa mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, na huyu ni jamaa anaitwa Kinasa Msukuma. Bwana Kinasa Msukuma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa kwa katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitaka mziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Yaani mtu akifanya vibaya yeye anamsema, na mtu akifanya vizuri yeye anamsifia ama anaenda sawa pamoja naye. Hivyo siku ya leo kuna ujumbe ambao ataandika mtu mzima hapa Kinasa Msukuma katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi Kinasa Msukuma: mziki wetu wa Bongo bado sana kusema kwamba eti leo unaweza kushindana kwenye soko la kimataifa, na hilo linaonyesha wazi kabisa kwamba hata mtu ana akili kiasi gani hawezi kujilinganisha na hawa watu. Yani ni jambo la aibu sana. Watu wanaenda kupiga show outside of Africa na wanajaza na watu wanaimba ngoma zote mwanzo mwisho, alafu leo hii msanii wa Bongo anasema yupo top 3 kweli? Labda ni kama top 3 ya East Africa, ila kwa Afrika hapana. Wasanii wetu wameenda USA kupiga show na wala sio kwenye arena, kwenye klabu, lakini show zilibuma. Wasanii wa TZ tuache kuaminisha uongo na akili zikiendelea hivi kulala hivi mziki utazidi kushuka, maana kiki zimekuwa nyingi kuliko hata nyimbo sasa. Mwingine kaandaa show hapa da juzi juzi tu na akasema siku mbili lakini kaishia siku moja. Ili siwezi kulaumu wasanii, ni mashabiki, yani kwenye Instagram watatukana sana, ila kumtetea msanii wao lakini kwenda kwenye kusapoti mziki wa msanii wao ni ngumu. Kama home tena Tabata watu hawajajaa, tunaweza O2 Arena. Bwana huyo ni Kinasa Msukuma, ameenda kuandika peji hiyo, ameenda kuandika ujumbe huo kwenye mtandao wake wa Instagram, katika peji yake nzima ya Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kumekuwa na uvumi mwingi ambao umekuwa ukisambaa katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba msanii Diamondplatnumz ndiye msanii namba 3 kwa umaarufu katika nchi hizi za Afrika ama katika bara hili zima la Afrika, ukizingatia kwamba ametoka katika nchi hii ya Tanzania na pia vile vile amemwacha mbali sana Davido na Burna Boy. Bwana, jambo hili limeshangaza watu wengi kwelikweli, na pia kina vile vile Kinasa Msukuma limeweza kumshangaza kwelikweli, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz hawezi kufika katika top 3 ya watu ambao ni maarufu katika upande mzima wa muziki katika bara hili zima la Afrika. Ndio maana anasema kwamba watu wamekuwa wakiendekeza kiki kuliko kufanya muziki katika nchi hii ya Tanzania. Yaani kiki zimekuwa ni nyingi kwelikweli kuliko muziki wa Bongo Flava. Hivi nikuulize swali, wewe unahisi kwamba Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ni kweli anafaa kuwa namba 3 katika upande mzima wa muziki wa hapa Afrika ama sio kweli? Dondosha comment yako tuambie kwa maoni yako, unatoa maoni gani? Na pia nikukumbushe tu kwamba kwa mfano Burna Boy yupo karibu sana na upande mzima wa Konde Gang, na pia vile vile tunafahamu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia mchango mkubwa kukua katika game hili la muziki wa Bongo Flava kulifikisha hapa alipofika, basi Burna Boy kutoka nchini Nigeria amekuwa ni mmoja wapo, na pia tunawaza kabisa kwamba amekuwa akifanya collab tofauti tofauti na wasanii hao wakubwa wawili, yani Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Ndio maana game la muziki wa Bongo Flava ndio kuinuka na kupiga hatua kufika mbali zaidi hapo ilipofika katika nchi hii ya Tanzania. Sasa hivi leo inasemekana kwamba msanii namba 3 kwa ukubwa wa hapa Afrika, basi Diamondplatnumz anazidi kuwa za nafasi hiyo ya 3, na pia vile vile anazidi kuchacha mbuga na kumwacha Burna Boy katika nafasi ile ya 4. Hivi ni kweli swala hilo ama wewe unakupenda yako unaonaje? Dondosha comment yako tuambie kwa maoni yako, na pia nikukumbushe tu kwamba Burna Boy siku ya leo bwana ameenda live na kusema kwamba yeye kama yeye aamini swala hilo, na pia vile vile yeye kama yeye anaamini kwamba Harmonize ndiye msanii namba 1 katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi kwa upande mzima wa Diamondplatnumz na Alikiba, yeye aamini sana mziki wao, yeye anaamini mziki anaofanya mtu mzima Harmonize ama Konde Boy katika nchi hii ya Tanzania katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Hivyo basi anastahili kuwa namba 3. Kwa mfano Burna Boy akipata nafasi hiyo kuongea, basi atamstahili kumtaja namba 3 ni Harmonize, lakini sio Diamondplatnumz, kwa sababu Harmonize ndiye namba 1 katika upande mzima wa Burna Boy katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi Burna Boy anasema kwamba yeye kama yeye aamini kile kitu ambacho kipo wazi sasa hivi kwamba Diamondplatnumz ndiye namba 3 kwa umaarufu katika wanamuziki wa hapa Afrika. Hivyo basi dondosha comment yako tuambie kwa maoni yako, toa maoni gani kuhusu swala hili ambalo limekuwa likienda viral kwelikweli na watu ambao wamekuwa wakidiscuss mara kwa mara katika mitandao ya kijamii katika peji tofauti tofauti za Instagram. Na pia nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.